Lazima kidogo upite uitukane Simba, Simba ionekane kwamba sio kitu. Yaani kuna vitu lazima uvifanye, kitu ambacho kwenye uhalisia hujijengee heshima yako, kwa sababu njia zipo nyingi za kupita, lakini njia yake aliyotafuta yeye ni njia haramu ambayo sisi tunasema ubaya ubwela, na ubaya ubwela safari hii kila aliyejificha kwenye kichaka cha Simba atarudi kwenye poli lake ambalo alizoea kuishi. Kwa hiyo bwana amerudi kwenye poli lake, na sisi kama wana Simba tulikuwa tunalijua hilo muda mrefu. Kwa hiyo tunajua tu alikuwa anajibaraguza kwenye Simba Sports. Simba Sports na watu wenye akili 90%. Umenielewa? Hao wenye akili wako watatu ukimuongeza na mzee Magoma. Umenielewa? Kwa hiyo bwana Meja mimi simshangai. Yuko sawa kwa namna ambavyo timu yake ilivyo, yes. Lakini asiseme eti mimi ni Simba wakati tunajua moyoni mwake kuna haja gani kwanza. Kwa hiyo sisi watu wa Simba tumenyoka, tumemwambia tu ukweli bwana. Wewe ulikuwa ni Yanga, hujawahi kuwa Simba na huwezi kuwa Simba kwa sababu Simba sisi hatuna watu wa namna hii. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo tumejaribu tu kumwambia ukweli na ajue kwamba watu wa Simba hatupendi unafiki. Kwa sababu hata hao huko alikwenda kwenyewe hawamjui. Yaani wanamshangaa.
Pendekeza tu hapo.
Lakini all in all, kila mtu ana maisha yake. Yeye amechagua njia yake apite, lakini sisi wengine tumechagua njia ya heshima zaidi. Leo na kesho ukituona sisi ni watani wa jadi. Na tunakwenda kwa mama kwa sababu ya Simba pamoja na Yanga. Ndio.
Kizimkazi Festival.
Yes, na kinachotupeleka huku ni timu mbili tu. So nimeenda huku kwa sababu eti ni KAY Mziwanda. No, no, no. Nimeenda huku kwa sababu ni KAY Mziwanda, mshabiki wa Simba Sports. Umeelewa? Kwa hiyo tunakwenda kwa ajili ya kumsupport mama, na sisi kama wana Simba tumesema mama hatuwezi kumtia aibu. Yes, tunataka kwenda kufanya ubaya ubwela unahamia Kizimkazi, na tunakwenda kufanya maajabu. Tunakwenda na tukiwafunga hawa tutawakodia vile viboti vidogo hivyo hivyo vingalawa vile vile pale vile. Hawapandi huko.
Kurudi navyo.
Sasa wamefuata nini? Kuzulula, kutia hasara. Tutawakodia hivyo hapo hivyo hivyo. Hivyo vidude vidogo ndo waende navyo. Hawawezi kupanda boti hii. Labda atafute njia, yani wapite shortcut, watafute namna ya kurudi da. Lakini kurudi kwa njia ya boti kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunampongeza pia mama kwa namna ambavyo anasupport michezo kwa namna moja ama nyingine. Hongera kwake, na sisi kama wana michezo tumeliona hili na pia kutugusa baadhi ya mashabiki. Hii sisi kuja baadhi yetu sio kwamba waliobaki ama ambao wapo. Simba ina mashabiki wengi, Yanga na mashabiki wengi, lakini tumechukuliwa baadhi, kwa maana ukiniona mimi tayari umeiona Simba Sports, ukimwona msemaji wetu umeiona Simba Sports, ukimwona shabiki wa Yanga kama mwalimu huyu, siwezi kumuita shabiki huyu, namuita ndumila kuili, mtafuta ugali, njia kali, swaumu, ngogwe. Kwa hiyo ukimwona mtu kama mwalimu Yanga, ukimwona mtu kama Kisugu, ukimwona mtu kama Meda, hao ndio watu wa Yanga ambao watu wanawajua. Kwa hiyo ukiwaona hao watu unajua kabisa hii ni Yanga inakwenda kuwakilishwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana mtu ambaye aliratibu hili, na pongezi zote ziende kwa mama. Anaupiga mwingi na sisi tupo kwa ajili, sio tu mama anaupiga mwingi, na sisi leo tunaenda kupiga mwingi saa 10 kamili za jioni.
Okay, tuelekee sasa kwenye mchezo rasmi hapo baadaye saa 10 jioni uwanja wa Kajengwa.
Na usije ukanishangaa nikao uwanjani.
Msimu uliopita wacha we.
Nachukua namba pale.
Natarajia kuona.
Mimi na balaa wewe.
Msimu uliopita hakupatikana bingwa.
Mimi mtu wa maana.
Msimu huu amesema hata kwa coins bingwa atapatikana. Unawaambia nini Yanga?
Yaani safari hii ndio tunaenda kumwaga ule ubaya wenyewe. Yaani safari hii lazima bingwa apatikane. Sio, umeelewa? Yes, na sisi tunajiamini. Na usije ukashangaa ni kala namba 9 mgongoni pale.
Mziwanda.
Unabisha.
Natarajia kuona uko vizuri na
Sio niko vizuri. Yaani mimi nikionyesha kipaji changu leo kuna watu watakosa kazi. Mimi nakwambia.
kama nani?
Kuna watu watakosa kazi kwenye timu zao.
Upande wa pili huko.
Si bora nikacheze lede rafiki yangu.
Kuliko kwenda upande wa pili.
Nikacheze ngogwe.
Sasa wanasema watu wanafuata hela.
Za nini?
Hawataki hela.
Bwana nikacheze lede. Siwezi kwenda kuchezea ngogwe mimi.
TV3, TV3, game on.